Hapa kutoka mitaa mbalimbali, kutoka kata zote nane. Hakuna kata yoyote ambayo ndani ya miaka 5 sijawahi kukanyaga na kushirikiana na ninyi. Kama ni madarasa tumejenga pamoja, kama ni dispensary tumejenga pamoja, na kama ni kero mbalimbali zikiwemo za maji tumejenga, tumeshirikiana wote. Na hii ndio maana nikasema nije tena niombe ridhaa, mnipe ridhaa ya kwenda bungeni tuzidishe kujenga maendeleo katika halmashauri yetu ya mji na kila mitaa yote katika pande zote za mji wetu wa Tarime. CCM oye! CCM oye! Wacha niwaambie, niseme nisiseme? Mwenzangu aliahidi kujenga ghorofa pale Sabasaba. Mimi nikasema sina uwezo wa kujenga ghorofa, naomba nijenge darasa. Leo hii darasa watoto wanasoma. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ogopa mtu ambaye anaahidi asitekeleze. Mimi chochote nilichoahidi nimetekeleza kwa asilimia 80. Kwa asilimia 80. Kwa kujinyima. Nikasema nipatacho kidogo tushare na wanatarime mjini. Naombeni tarehe 28 mwaka huu Oktoba, naombeni kura zenu. Naombeni mniamini, kwa sababu si kwamba nakuja kusema nitafanya, bali nimeanza kufanya. Ndugu zangu, hapa tuliposimama ni kulikuwa na soko hapa. Hapo nadhani sasa ni mahame. Kuna wafanyabiashara walikuwepo hapa, na kuna watu wamefilisika hapa, kuna watu wamekosa mitaji hapa, kuna watu wamefilisiwa, walikuwa wamekopa benki. Ndugu zangu, niamini, mkinipa ridhaa, soko hili nitahakikisha linajengwa. Ndugu zangu, wakati tunaomba kura mwaka 2015, mimi nilikuwa nasema nitaleta maji na mwenzangu alikuwa anasema nitaleta maji, lakini mpaka miaka 5 imekamilika hatuna hata harufu ya maji. Naombeni mnipe ridhaa, tutaoga maji safi, tutakunywa maji safi. Ajabu ni kwamba ndugu zangu, hata pale Nyanduruma Kenya Manyoli ambapo maji yanatoka mita 200 kutoka pale, watu wa Kenya Manyoli hawana maji. Hii ni aibu. Tarime ambayo sisi tumejenga juu ya dhahabu. Sisi tunalima na kuvuna mara mbili kwa mwaka, na kipato chetu ni kikubwa hapa mjini kutokana na rasilimali tulizonazo. Hatupaswi kukosa maji, hatupaswi kukosa umeme, hatupaswi kuwa na miundombinu mibovu kama barabara. Nipeni ridhaa niwatumikie, nipeni ridhaa tushirikiane kutatua changamoto zilizopo katika mitaa yetu. Ninaamini tumeshirikiana, nitazidisha maradufu kushirikiana na ninyi.
Leo hii mimi naomba vijana kura zote kwa Magufuli, kura zote kwa Kibaki, kura zote kwa Waitara, kura zote kwa madiwani wote. Mwende muwape habari kusema kwamba wazee wa mila wametamka hivyo.